Okay, mpenzi mtazamaji, karibu kuwa nasi katika YouTube ya Mangalatv kukuletea update mbalimbali za kimichezo, kukuletea uchambuzi wa kina kabisa, nani anatoka nani anaingia katika michezo, kuna nini? Basi kazi yetu ni kuhakikisha wewe unakuwa uko vizuri kwelikweli kwa kupata kilicho bora kwa ajili ya taarifa zaidi. Mangalatv inategemea mchango wako. Kama utakuwa umesubscribe, basi unakuwa mwanafamilia moja kwa moja wa Mangalatv. Kufanya hivyo itakusaidia wewe kupata notification ya kila taarifa tunayoiweka katika YouTube channel yetu. Mimi niseme kuna mengi ya kuzungumza hii leo, lakini twende kwenye pointi tukaiangazie club kongwe nchini Tanzania, club ya Young African. Klabu hiyo ambayo imeanzishwa mwaka 1930, takriban miaka kadhaa hivi sasa imepita toka klabu hiyo ianzishwe. Hii ndio klabu pekee ambayo inaongoza kwa mambo mazuri, kwa maboresho ya vikosi, kwa ukubwa wa vikombe. Basi huwezi kusema timu hii ni timu kubwa kweli kweli. Nina listi ya wachezaji ambao msimu huu wanakwenda kusajiliwa na klabu ya Young African, tayari majina yakiwa yako mezani. Yanga imepanga kuwachukua wachezaji takriban wanane, takriban wachezaji wanane. Wachezaji hawa ambao watakuwa wachezaji wa kigeni pamoja na wachezaji wa ndani. Pasi shaka utaona namna ambavyo maandalizi yanafanyika kwa haraka zaidi, lakini sisi tayari tumeshakamata ile taarifa madaftari ambalo limeandikwa orodha ya wachezaji ambazo timu nyingi sasa hivi wanahakikisha wanazipata. Mimi niseme tu Yanga ni baba yao, kokote inapokotaka inaingia, chochote kinaweza kikafanyika. Hii ndio listi ya wachezaji ambao Young African wamewaua. Ukiangalia kwa namna ya kawaida, basi utaona kabisa mchezaji kama Kibu Denis na Clatous Chama nao wanakwenda moja kwa moja msimu huu kujiunga na club kongwe kabisa, club ya Young African. Usajili huu ambao unakwenda kufanya vitu vitatikisika kwelikweli. Moja ya usajili mkubwa basi ni usajili wa Kibu Denis pamoja na Clatous Chama. Pia kuna wachezaji kutoka Tanzania Prison na wachezaji wengine kutoka Coastal Union, nao wote watasajiliwa katika msimu wa dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo Simba Sports Club wanatakiwa wazidi kujipanga, kwa maana wasipojipanga basi msimu ujao nao mambo yatakuwa magumu kwelikweli, kwa maana usajili wa Yanga umekamilika, kwa maana hawa wanakwenda kuitangaza dunia katika soka. Moja ya taarifa ambazo mimi nasema ni kongwe, basi ni taarifa za usajili wa Yanga. Huwa mimi nikiziona najua tayari miamba inakwenda kufanya mambo makubwa kwelikweli. Kama wamejaribu kufanya na wameweza, je, msimu ujao nini kitatokea? Mimi niseme tu, basi shaka wewe ndiye kila kitu kwetu sisi. Endelea kuifuatilia Mangalatv kwa update mbalimbali za kimichezo. Utakuwa nasi muda wote kwa kuhakikishia wewe tunakupa kilicho bora. Kutoka katika studio zetu, mimi sina la ziada. Asanteni na kwaheri.